Katika Amka na BBC tulionayo asubuhi hii, watu 100,000 wamelazimika kuyahama makazi yao na wengine watano wamefariki dunia kufuatia ajali ya moto mkubwa wa nyika unaosambaa katika maeneo ya Los Angeles nchini Marekani.
Our house was estimated about 1.3 million. Now it's all gone. And I'm pretty sure some houses up here are worth even more. And just to see them go in a couple seconds is really sad.
Serikali ya Chad imesisitiza kuwa hali katika mji mkuu wa taifa hilo N'Djamena ni shwari, pamoja na majibizano ya risasi kusikika katika ikulu ya rais. Na tutadadisi demokrasia ndani ya vyama vya upinzani dhidi ya serikali zilizoko madarakani, ikiwemo kauli za kushambuliana na kukosoana. Je, kidemokrasia ina taswira gani?
Kuna namna mnavyoweza kutekeleza demokrasia ya kuvumiliana maneno makali ya pande zote mbili, alafu baada ya mchakato wa uchaguzi pande zote zikakubaliana na matokeo na kupeana mikono.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Leonard Mubali.
Asante sana Regina. Takriban watu watano wamefariki dunia kutokana na moto wa nyika uliozuka na unaoendelea kusambaa huko Los Angeles nchini Marekani, huku zaidi ya watu 100,000 wakilazimika kuyahama makazi yao. Shadrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Moto huo unaendelea kuwaka katika maeneo manne tofauti huku ukiteketeza makazi na vitu vingine yakiwemo magari, nyumba na mifugo, huku udhibiti wake ukiwa bado ni mgumu. Maafisa wa zimamoto katika eneo la Palisades wanakabiliwa na tatizo la upatikanaji wa maji ya kuzimia moto, japo kuwa wataalamu wengine wanasema maji hayawezi kusaidia zaidi kutokana na upepo mkali unaendelea kwa sasa. Moto huo ulizuka huko Palisades siku ya Jumanne, unatajwa kuwa na rekodi ya kihistoria ya majanga ya moto yaliyowahi kutokea yaliyosababisha madhara makubwa huko Los Angeles, Marekani.
Jeshi la Israel limesema kuwa vikosi vyake vimeupata mwili wa Yosefu Ziadna aliyechukuliwa mateka na kundi la Hamas huko Gaza, huku pia kukiwa na ushahidi kwamba mateka wengine wameuawa. Yosefu Ziadna mwenye umri wa miaka 53, mwili wake uligundulika kwenye handaki huko kusini mwa mji wa Rafa. Kuna hali ya wasiwasi kwamba huenda Hamza mwanaye Ziadna mwenye umri wa miaka 22 ambaye naye alichukuliwa mateka amefariki pia. Watu 13 wamefariki dunia katika shambulio la Urusi huko kusini mashariki mwa mji wa Zaporizhia, ambapo Rais Volodymyr Zelensky ameliita shambulizi hilo kuwa ni la kudhamiria. Amesema kuwa makumi ya watu pia wamejeruhiwa. Picha zilizochapishwa mitandaoni zimeonyesha magari kadhaa yakiteketea kwa moto, likiwemo basi dogo lililolipuliwa, huku pia kukiwa na watu waliolala katika vifusi barabarani. Konsenko ni mmoja wa walionusurika kwenye shambulio hilo.
Mlipuko, ukungu, moshi, watu wamelala chini, wameanguka, walikuwa wakivuka taa za barabarani, walikuwa katika shambulio lililogonga hapo. Nilikuwa peke yangu karibu, kila mtu alikuwa chini, wengine walianguka, wengine hawakuanguka. Sikufanya hivyo vipi? Sijui, kwa sababu ndio kitovu.
Na serikali ya Chadi imesisitiza kuwa hali katika mji mkuu wa taifa hilo N'Djamena ni shwari, pamoja na kuzuka kwa majibizano ya risasi katika ikulu ya rais na milipuko kadhaa katika maeneo mengine. Waziri wa mambo ya nje wa Chad Abderrahman Koulamallah, katika taarifa yake kwa njia ya video aliyoirekodi ndani ya viunga vya ikulu ya rais, amekiri kutokea kwa shambulio hilo, huku akisisitiza kuwa hali imedhibitiwa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Leonard Mubali. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza pia kutusikiliza kupitia redio washirika mbalimbali kama vile Count FM na Mwanedu FM nchini Kenya. Tanzania tunasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa na pia Radio 5 Arusha. Nchini Uganda unaweza kutusikiliza kupitia Radio Lira na Radio Kitara, na ukiwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunasikika pia kupitia Radio Muungano kule Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo haya yako kwenye tovuti ya bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza tulichokuandalia, watu watano wamethibitika kufariki dunia katika ajali ya moto mkubwa wa nyika unaosambaa katika maeneo ya Los Angeles na kuwalazimisha watu 100,000 kuyahama makazi yao. Maofisa wa usalama wametahadharisha kuhusu wizi wa mali kutokana na maeneo mengi ya kifahari kuachwa wazi na kuarifu kwamba moto unaowaka katika eneo lenye ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 100 unaenezwa na upepo mkali. Skola Kisanga na taarifa zaidi.
Maeneo manne yanaendelea kuathiriwa na moto huo wa nyika ikiwa ni pamoja na Palisades, Eaton, Hurst pamoja na Woodley. Inasemekana kwamba umedhibitiwa kwa 0% tu, hali iliyosababisha vifo na zaidi ya majengo 1,000 kuteketea moto. Inaripotiwa moto huo ni mbaya zaidi katika eneo la Pacific Palisades kwa uharibifu mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya mji huo. Vikosi vinavyopambana kuudhibiti vinasema vinakabiliwa na changamoto ya maji ambayo wanadai hayana nguvu kubwa kuweza kusambaa maeneo mengine ili kukabiliana na moto huo. Mpaka sasa moto huo wa nyika umeenea hadi zaidi ya kilomita za mraba 100 na kuacha watu milioni 1.5 bila umeme, huku wakazi 70,000 wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Wakazi hao wanasema wamepoteza kila kitu kufuatia moto huo wa nyika.
Hapa kulikuwa na nyumba yetu na dada zangu na tumepoteza kila kitu. Moto umeteketeza ndoto zetu zote za miaka hapa. Kila kitu hapa kimegeuka kuwa majivu.
Our house was estimated about 1.3 million, and now it's all gone.
Nyumba yetu ilikadiriwa karibu dola milioni 1.3 za Marekani na sasa yote imeteketea.
So right now it's not worth anything.
Haifai kitu chochote, na nina hakika nyumba zingine hapa zina thamani zaidi, na tumeshuhudia zikiteketea kwa sekunde kadhaa.
And I'm pretty sure some houses up here are worth even more. Just to see them go in a couple seconds is really sad. A couple seconds is really sad.
Inasikitisha sana.
Rais wa Marekani Joe Biden anasema ameliagiza jeshi kutoa vifaa vya ziada ili kusaidia wazima moto wapambane na msururu huo moto mkubwa ambao sasa unawaka ndani na nje ya mji wa Los Angeles.
We're prepared to do anything and everything as long as it takes to contain these fires.
Biden alikuwa akizungumza wakati wa ziara yake katika kituo cha zimamoto huko mjini Santa Monica ambapo aliarifiwa kuhusu juhudi za kudhibiti moto huo.
We're prepared to do anything and everything as long as it takes.
Tuko tayari kufanya chochote na kila kitu kwa muda wote utakaohitajika ili kudhibiti moto huu na kusaidia kujenga upya na kuhakikisha tunarudi katika hali ya kawaida. Sio kazi nyepesi, itachukua muda, lakini tunapambana. Serikali iko hapa kuhakikisha mnapata kila kinachohitajika.
Kufikia sasa zaidi ya watu 100,000 wamelazimika kuhama makazi yao kutokana na moto wa nyika katika eneo la Orton na wengine 37,000 kutoka Palisades.
Seen anything like this before, with fires burning in all directions and emergency services
Mwandishi wa BBC ambaye ameishi California kwa miaka 25 anasema moto wa nyika huwa unatarajiwa, lakini kwa safari hii unaonekana kuwa mbaya zaidi kuwahi kutokea.
Ni taarifa yake Skola Kisanga. Kumekuwa na makabiliano ya risasi karibu na ikulu ya rais katika mji mkuu wa Chad, N'Djamena, huku ripoti zikiarifu uwepo wa milipuko katika baadhi ya mitaa. Vyanzo vya masuala ya usalama vimeliambia shirika la habari la Ufaransa kwamba eneo hilo limeshambuliwa na watu waliojihami kwa silaha. Mashuhuda wa tukio hilo walioko mtaani wameeleza kuwa wamekuwa wakisikia milio ya risasi ambayo imekuwa ikiendelea. Katika video iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, msemaji wa serikali Abderrahman Koulamallah amesema hali ya mashambulizi imedhibitiwa.
Tumeweza kudhibiti hali hiyo. Lilikuwa ni tukio dogo lililotokea, na nitarudi tena hapa jioni nikiwa na taarifa kwa urefu zaidi kuelezea kile kilichotokea. Niko hapa na kama unavyoweza kuona hamna kitu kikubwa kabisa. Kila kitu kiko sawa. Nataka muwe na uhakika. Tuko hapa na tutailinda nchi yetu kwa gharama yoyote ile, ili tusimwage damu yetu. Tuwe watulivu, hakuna kitu, hakuna kitu kabisa. Wote tumejipanga. Vikosi vya ulinzi na usalama vipo imara na kila kitu kimewekwa sawa. Jaribio hili lote la kuyumbisha limezimwa.
Rais Mahamat Deby aliingia madarakani baada ya kifo cha baba yake Idriss Deby alipokuwa akipigana na waasi wa Kiislamu mnamo mwaka 2021. Chad hivi karibuni ilisitisha ushirikiano wa kijeshi na mtawala wa zamani wa kikoloni Ufaransa.
Mahakama maalum inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kuvuka mipaka inasikiliza kesi ya rufaa ya Beatrice Munyenyezi ambaye alipatikana na hatua ya uhalifu wa mauaji ya kimbari. Munyenyezi ni mwanamke wa kwanza kurejeshwa nchini Rwanda na taifa la Marekani mnamo mwaka 2021 ili aweze kushitakiwa kwa uhalifu na mauaji ya kimbari. Mwaka jana alihukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana na hatia ya mauaji na ubakaji dhidi ya Watutsi katika mji wa Butare Kusini. Beatrice anakanusha mashtaka hayo na kudai kwamba alitiwa hatiani kwa sababu za kisiasa. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana amefuatilia kesi hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika kesi hii ya rufaa, hoja za upande wa utetezi wa Bi Beatrice Munyenyezi zinapinga ushahidi uliotolewa katika kesi ya awali na kusababisha mshtakiwa kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Wakati huo, mashahidi walimtuhumu Munyenyezi kupanga doria na vizuizi vya barabarani katika mji ambapo alikuwa anaishi wa Butare, kusini mwa Rwanda, sasa ni mji wa Huye. Mashahidi walisema katika vizuizi hivyo Watutsi wengi waliokuwa wanawindwa waliuawa na wanamgambo kwa amri ya Munyenyezi. Mawakili wa utetezi katika kesi hii ya rufaa wanasema kwamba ushahidi huo hauna msingi wowote, hoja yao ikiwa kwamba Bi Munyenyezi wakati wa mauaji ya kimbari alikuwa na ujauzito wa mapacha, asingeweza kushughulika na vitendo vya mauaji ya kimbari. Wakati mwingine katika kesi ya awali, mashahidi walisema kwamba mshukiwa alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Rwanda, hoja ambayo mawakili wa mshtakiwa walipinga wakisema alikuwa hajahitimu elimu ya sekondari. Aidha, Bi Beatrice Munyenyezi alishtakiwa kwa mauaji dhidi ya mtawa mmoja ambaye jina lake halikutajwa, mashahidi wakisema kwamba mtawa huyo aliuawa baada ya kubakwa kutokana na amri iliyotolewa na Munyenyezi alipokuwa na mama mkwe wake Pauline Nyiramasuhuko ambaye wakati huo alikuwa waziri wa usawa wa jinsia. Waziri huyo wa zamani na mwanaye Sharom Ntahobali ambaye ni mme wa Beatrice Munyenyezi wanazuiliwa mjini Arusha baada ya kutiwa hatiani kwa mauaji ya kimbari na mahakama ya kimataifa ya Arusha. Mwaka 2021 Marekani ilimtimua Beatrice Munyenyezi mwenye umri wa miaka 54 ili kufunguliwa mashtaka ya uhalifu wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Yeye anakanusha mashtaka hayo akisema anahusishwa na uhalifu uliofanywa na familia ya mume wake na kutaka aachiliwe. Kesi inaendelea.
Naam, kwa taarifa hiyo ya Yves Bucyana, moja kwa moja viwanjani kwake Shadrack Mwansasu. Twende sasa.
Naam, asante sana Regina Mzionde. Ni kwamba klabu ya soka ya West Ham United imemteua kocha Graham Potter kuwa kocha mpya wa klabu hiyo. Hii ni baada ya uongozi wa klabu hiyo kuweza kumfuta kazi kocha yule ni Lopetegui. Potter ni kocha wa zamani wa klabu ya Brighton pamoja na Chelsea. Amekubali kusaini mkataba wa miaka 2.5. Mhispania huyo alifutwa kazi jana Jumatano baada ya kuhudumu kwa muda wa miezi 6 pekee. Katika michuano ya kombe la Carabao Cup, klabu ya soka ya Tottenham usiku wa jana imefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya majogoo Anfield Liverpool katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza, na goli pekee likifungwa na mchezaji Lucas Eric Olga. Nusu fainali ya pili itaendelea tena mwezi ujao wa Februari, ambapo Newcastle United wao watawakaribisha Arsenal na Liverpool watakuwa ni wenyeji wa Tottenham. Kwenye Super Cup kule nchini Hispania, Athletic Club wakicheza nyumbani dhidi ya Barcelona wamechabangwa kwa kichapo cha bao 2-0 kwa mabao ya wachezaji Lamine Yamal pamoja na Pablo Martin Paez Gavila. Leo hii Alhamisi, Real Madrid wao ni wenyeji wa Mallorca. Kwenye michuano ya kimataifa Grand Prix, taifa la Ubelgiji limeendelea kujiuliza ni wapi litapata mkataba mpya ambao utaliweka taifa hilo kwenye kalenda ya mfumo wa Formula 1 kwa miaka 4 kati ya 6 kuanzia mwaka 2026 mpaka 31. Huu ni mpango wa kwanza uliotiwa saini na Formula 1 ambao utatafuta njia ya kushughulikia matukio mapya katika kalenda iliyojaa watu wengi. Kwingineko ni kwamba tukirejea kwenye soka, ni wachezaji Dani Olmo pamoja na Pau Victor wataruhusiwa sasa kuichezea Barcelona baada ya klabu hiyo kupewa kibali cha muda cha kuweza kuwasajili wachezaji hao na Baraza la Kimataifa la Michezo. Haya ni moja kati ya yale ambayo yanaendelea katika mataifa mbalimbali, lakini zipo taarifa nyingine pia ni kwamba Kutoka kuna mechi ambazo zinaendelea kule visiwani Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi Cup. Ikumbuka kwamba Tanzania mpaka sasa tayari imeshaondolewa katika michuano hiyo, lakini timu ambazo zimesalia ni Zanzibar Heroes pamoja na Burkina Faso na wenyeji Zanzibar. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Regina Mziwanda.
Naam, shukran Shadrack Mansasu.